Leo tuko na hii video ambayo Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz ameamua kuishare kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini kubwa zaidi pia ni kuhusiana na sehemu ya mdomo ambayo ndio imekuwa gumzo na ndio story, naweza nikasema hivyo kwa siku hii hapa ya leo, kwa sababu nafikiri kuna sababu kubwa ambayo imefanya Esma Platnumz kuifanya hii video kutokana pia na story ambazo zipo hapa katikati. Kuna baadhi ya jamaa wamekuwa na hoji pia kwamba mbona Esma kama haufanani kabisa. Yani Esma bwana, unajua ni mtu ambaye yupo kitofauti au kivyake vyake ukija kwenye suala la muonekano. Ni sister yake Diamond lakini hawafanani, yani hawafanani kabisa, au vipi bwana? Na kumekuwa na story nyingi pia hapa katikati, baadhi ya watu wakihoji kwamba mbona hata mdomo nini, kwa sababu moja kati ya ushahidi mkubwa wa ambao umekuwa unatumika katika kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kuwa Esma pamoja na Diamond Platnumz ni ndugu, basi ni pamoja na ushahidi wa muonekano wa mdomo. Ndio maana hata watoto wake wengi utaona watu wamekuwa wanafananisha sana mdomo, watu wamekuwa wanafananisha maybe komwe na vitu kama hivyo hapo. Lakini Esma alichokifanya, though pia tumefurahi, ilikuwa ni kama moja kati ya kiburudisho ama kufanya pia Watanzania sisi tu enjoy, lakini pia ameamua kuconfirm na kuonyesha pia inakuwaje kwaje kama angekuwa na mdomo mkubwa kiasi hiki. Sasa kuna baadhi ya watu pia kwenye maoni hapa kuna jamaa anasema da, yani ungekuwa na sema matusi pia amekuwa mengi bana, shida kupita na huu ujumbe, lakini ni jamaa alikuwa anaelezea namna ambavyo kama Esma angekuwa amezaliwa na muonekano wa mdomo kiasi hiki kama huu ambao ameshare kupitia ukurasa wake Instagram, japo alifanya kwa hali ya utani, namna ambavyo eti angekuwa anakosa wachumba, yani akina Petit Money, Rasta, namna ambavyo tungewakosa mashemeji kutokana na mdomo ambao ameweza kushare na sisi kupitia akaunti yake Instagram. Ni kitu fulani kama utani ameifanya, lakini ndani yake bana kubwa zaidi, ama ilikuwa ni kitu ambacho amefanya kwa ajili ya kuonyesha pia yeye na Diamond Platnumz wanafananaje fananaje, yani ukirudi kwenye hizi story mambo ya mdomo na vitu kama hizo hapo bwana, kama unavyojua pia kibongobongo nimekuambia huo ndio ushahidi ambao unatumika sana kwa watu kufahamu kwamba Esma bwana na Diamond wana undugu. Asa utaniandikia pia ujumbe wako hapo down sasa hivi wakati na kujuza undani zaidi wa hiki ambacho amekifanya dada yetu. Wakati huu pia kuna baadhi ya watu wanasema da, mbona kama unamdisi hivi kakako? Bana wanasema Mungu bana akikupa kilema anakupa na mwendo. Sijui unanielewa pia kuna namna Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo hivyo. Hawezi kukunyima vyote hata siku moja. Diamond Platnumz pamoja na kwamba zamani mdomo ulikuwa ndio sehemu ama sehemu ya madhaifu yake ambayo alikuwa anapigiwa na watu wengi, kwa sababu ndio sehemu ambayo alikuwa anadisiwa sana. Yani kuna wale binadamu wakishakujua madhaifu yako ya mwili sehemu yoyote wanaifanya kuwa kitu ambacho kitakunyima raha, lakini ukitaka kuwaweza binadamu wa aina hii, itumie ile sehemu ya madhaifu yako kuifanya kama kiburudisho kwao. Yani Diamond Platnumz pia kuna time aliimba kupitia ngoma yake moja hivi, anasema zamani walimuita Domo, siku hizi wanamuita Ripsi Denda. Kwa maana hii siku hizi bwana wanamwaminia sana. Yaani ule mdomo zamani mlioita Domo, siku hizi mnaita mdomo wa mahaba. Hivi ndivyo Simba alivyotujuza. Bana, so inabidi uangalie pia cha kufanya kipi ni kipi pale ambapo unaona kama bwana maneno yamekuwa mengi hivi. Sasa dadake bwana ameamua kumsupport, wataalamu wanaita kumsupport. Unajua Esma hafanani kabisa mdomo na Diamond Platnumz. Lakini imependeza kwa upande wangu nikitazama, kwa sababu ameamua pia kuonyesha kwamba bro, tuko pamoja. Bana. Hebu tujaribu kuwaza pia kidogo, ingekuwaje kwaje, yani kwa mfano kama Esma angekuwa amezaliwa na mdomo wa staili hii kama aliyoamua kushare na sisi, wakati tuna enjoy pia hii hapa pia ikiwa ni fresh day, moja kati ya siku poa pia, na hii hapa ikiwa ni Januari ambayo tumeanza nayo fresh kabisa. Ndugu zetu kama kina Esma wanaisindikiza fresh kwa vibwagizo kama hivi hapa, una enjoy wakati huu pia unasikia story nyingi kwamba Januari ngumu na vitu vingine kama hizo hapo, lakini pia una enjoy kwa vituko na vimbwanga kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz kama hii hapa. Niseme tu kwamba kwa leo hatuna baya, sisi tuko na furaha ya kutosha. Kuna time inabidi tuzungumze pia vitu vizuri kama hivi ambavyo wanavifanya dada zetu. Unaweza kuniandikia pia ujumbe wako kupitia Hot Chamber Kanabia pia juu ya hiki ambacho amekifanya Esma, kwako wewe ina make sense kiasi gani, ama unahisi kazingua? Unaweza kuniambia pia kwamba oi, huyu bwana katuzingua tu, hakuna cha msingi hapa, ni kama anamnanga ama anamzungumzia vibaya hivi kaka yake, lakini wewe unaiona na support pia. Shout out kibao pia kwako wewe, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi, mimi nitaufanyia kazi.